Karibu Tuzo Online.
Naam, hiyo ni picha ya pamoja ya viongozi, lakini pia vile vile wakufunzi, wapo pia wale ambao wanahudhuria programu hii ya mpira wa miguu shuleni. Vile vile wapo vijana ambao walikuwa kwenye tamasha ambalo limekamilika muda mfupi uliopita.
All right, children, now we say 1, 2, 3, and we say all. Tanzania, okay? 1, 2, 3. Tanzania! Again, 1, 2, 3. Tanzania! Okay. Now 1, 2, 3, FIFA, okay? 1, 2, 3. FIFA! 1, 2, 3. FIFA! Okay, very good.
Wa wizara yenye dhamana na michezo, wawakilishi kutoka Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI, wawakilishi kutoka TFF na Wizara yenye dhamana ya michezo, wakufunzi ambao mnatayarishwa kwa ajili ya kuendesha programu hii, lakini pia na vijana wetu wa shule ambao wamewakilisha vijana wengine wa Kitanzania, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo asubuhi kuwepo hapa kwa ajili ya kuzindua programu muhimu sana kwa faida ya mpira wa nchi hii, lakini pia na kwa vijana wetu ambayo itawasaidia pia kwenye masuala yao yanayohusu elimu. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kuweka mazingira mazuri ambayo yamewezesha programu kama hizi kuletwa nchini kwetu hapa. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na wasaidizi wake kwa kuweza kuiconsider Tanzania kwa programu mbalimbali ikiwepo hii, lakini kuna ile ya TDS ambazo zinafanyika, baadhi ya hizo zinafanyika kwenye nchi chache tu, Tanzania tukiwa tumo. Hiyo ni nafasi kubwa, tunawashukuru sana. Mr. Antonio, you can send our greetings to President Infantino and his team for the consideration Tanzania to be part of the programs. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hii program tunaizindua hapa kwa niaba ya Tanzania nzima. Hii programu imeanza ni kwa vijana chini ya miaka 6 mpaka 14. Na wenzetu walivyoangalia kwamba hawa vijana wengi watakuwa kwenye shule za msingi, ingawa tunajua kuna wengine wako kwenye shule za sekondari, lakini kwa sababu tunaanza kwa shule za msingi, kuna miongozo imetolewa. Tushaongea na maafisa ya elimu wa mikoa, tushaongea na maafisa michezo wa mikoa na halmashauri, wanajua ni jinsi gani hii programu inatakiwa iendeshwe. Na mipira hii imetolewa kwenye programu hasa tuna mikoa 12 kwa Tanzania bara, na kwa upande wa Tanzania visiwani tumeigawa sehemu mbili kwa maana ya Pemba na Unguja. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, kuna ile mikoa ambayo haiko kwenye programu pia tumeipatia mipira ili waweze kuwezesha kwenye shule angalau kila mkoa shule 100. Lakini pia ile mikoa itakuwa na shule 25 ambazo zimechaguliwa kwa vigezo, na hii ilifanyika kwa kutumia FIFA, Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Michezo. Baada ya kutoka Kigali kwenye semina ile, zikapatikana shule 25 kila mkoa ambazo zitapata mipira 40, na hizo shule zitakuwa ni pilot, ingawa bado tuna na hizi shule nyingine 100 kwenye mikoa mingine ambayo tumejiongeza wenyewe kuhakikisha kwamba angalau Tunalifanya hili. Kwa hiyo hii mipira iende ikatumike kwa ajili ya madhumuni hasa ya shule, na hii mipira imechapishwa kabisa. Sio vizuri itakapoonekana inatumika mtaani kwa watu ambao sio wanafunzi, kwa sababu itatuharibia. Hii program tumeanza na shule za msingi, lakini baadaye itaenda mpaka kwa shule za sekondari na pia tutakuwa tunaendelea na shule za msingi. Kwa hiyo ni vizuri tulinde, kila mmoja awe ni mlinzi kuhakikisha kwamba huu mradi tunaulinda uweze kuleta ufanisi na uweze kufanyika kama ambavyo inastahili, ili yawepo matunda, na tunaamini kabisa kwamba baada ya muda hii project italipa, kama ambavyo sisi Federation tunaamini na tulisema kwamba tunataka tuwe football powerhouse. Tutakapotekeleza kama inavyostahili, tutayafikia hayo malengo yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba kabisa wizara yako itusaidie pamoja na Wizara ya Elimu na TAMISEMI kuhakikisha kwamba yanakwenda kufanyika yale malengo yanayostahili. Basi katika shule ambayo ndio zile zimechaguliwa isiwe chini ya mipira 10. Nataka ilete impact. Kugawa mipira kama zawadi, kuna sehemu nilishasikia wanagawa mipira minne minne kwa shule. Hii sio mipira ya zawadi ya kufurahishana, ni ya kufanya program ili ziweze kuleta matunda ili tuweze kwenda mbele zaidi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisizungumze sana, nadhani baada ya kuhighlight hizi wewe mwenyewe unajua jinsi gani utatuelekeza, lakini nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa heshima na taadhima uweze kutupa nasaha zako, lakini utuzindulie huu mradi rasmi kwa Tanzania. Asante sana, karibu.
General Secretary, colleagues from the government, thank you very much for being here with us today. It's an important day today for Tanzania, I believe, because we are launching a program that is going to impact directly your children, the children of your beautiful country. And I think we need to work all together towards the success of Football for Schools. Football for Schools is a program that is going to give opportunities to boys and girls across Tanzania to play football, to enjoy, and to also learn life skills that they can use in their daily life outside the field. So it's not only about football, we talk also about education. And we believe this is all very important for their future and for their development. So we thank you very much from FIFA, from my director and from our chief for you to being here today. And yeah, you can count on us, on our support, and all the best for the future. I give you the floor. Thank you very much. Thank you.